Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nina nasaha na nasaha hizi nataka niwape wahadhiri na mashehe wetu ambao mara kwa mara jamii inawategemea katika upande wa da'wa na kuijenga jamii katika masala mazima ya kiimani. Sasa hivi limezuka wimbi la mashehe, maustadhi, wahadhiri kuradiana katika mitandao. Labda kwa wale ambao wasiojua maana radi, wale wengine, yani kumekuwa na majibizano katika mitandao. Mfano, labda huyu shekhe ameongea kitu fulani, pengine kwa bahati mbaya kuna makosa ndani yake, basi shekhe mwingine huyu bila kutafuta njia zile ambazo tumeelekezwa na Mtume Muhammad kwamba labda ukamwita, ukakaa naye, ukamwambia, ukaangalia, maana tumeelekezwa kama sisi Waislamu tukiikhtalifiana kwa jambo, tumekosana kwa jambo katika dini, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, basi ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuangalia Mungu anasema nini na mtume anasema nini. Lakini leo bahati mbaya swala hilo limekuwa halipo. Wengi wetu hivi sasa tunapenda umaarufu katika mitandao, tunapenda kiki za katika mitandao. Ili jambo ndugu zangu, mashehe, wahadhiri, walimu, ili jambo halina afya kabisa katika jamii yetu ya Kiislamu kabisa, kwa sababu wako wengine mashehe wakubwa kabisa, achilia mbali ushehe wao, lakini hata ule umri wao tu ni watu wazima. Watu wazima kuna namna yao ya kwenda kuwa, kama amekosa jambo basi kuna namna yake ya kumkabili, kumwambia, kumfahamisha, lakini si kuanikana katika mitandao. Ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakifai. Ndugu zangu, tunakuelekea kusema kweli sio kuzuri. Leo imefikia hatua mpaka waumini wetu hawa, waumini yes. Yaani muumini leo anakuwa hajui aelekee wapi. Imefikia hatua hivi sasa hii dini tumeipelekea mpaka kwa ushabiki kama wa Simba na Yanga. Yaani midhali mimi shekhe wangu ninamkubali ni huyu, basi aliseme zuri, aliseme baya, mimi niko na shekhe wangu. Na shekhe huyu naye na mwingine naye ana shekhe wake huyu, liwe vizuri, liwe baya, yeye na shekhe wake. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Hivi wewe shekhe ambaye una labda unalumbana na shekhe fulani katika jambo fulani, siku umeingia msikitini labda ukanatoa waadhi wewe, afu mimi nikaingia nikakuta wewe ambaye labda ulikuwa unalumbana na shekhe wangu, wallahi lazima siwezi kukusikiliza. Ndio jinsi ilivyo hivi shekhe. Inafikia hatua leo Waislamu, mashekhe, maustadhi, walimu tunaitana mpaka majina mabaya kwamba hawa masufi, hawa mawahabi, hawa nini. Wapi tunakwenda Waislamu? Nimemsikia mwalimu wangu mmoja leo naye anamwita mtoto wa Bacho, anasema huyu mtoto wa haramu kabisa, huyu haramu haramu haramu. I say tunakuelekea ni kubaya sana shekhe. Yaani ukimwita mtoto wa haramu maana yake amezaliwa nje ya ndoa. Napata ugumu sana kulizungumza. Shekhe kama Bacho, Nasoro Bacho, shekhe wetu ambaye kwamba tunamheshimu sana, shekhe ambaye kafanya kazi kubwa sana katika dini ya Allah. Wallahi ladhimu, miongoni mwa mashekhe binafsi yangu mimi, binafsi yangu ambao nawakubali na alhamdulillah, kwa bahati nzuri nimepata baadhi ya vitu kwake. Mimi mmoja wapo namkubali sana Sheikh Bacho sana. Sasa leo ukimwita huyu bwana huyu mtoto wa haramu kabisa, yani sasa hii inakuwa haibaki kwa mtoto wa Bacho, yani hii inakwenda mpaka kwa baba yake. Ina maana kwa baba yake labda huenda akamemzaa. Napata ugumu. Tunakwenda kusema kwenda kubaya. Yani tunakwenda sasa hivi itafikia hatua mpaka watu watavuana nguo sasa. Itafikia hatua tutaacha katika dini, watu wataanza kulumbana mambo yao yale ya ndani kabisa yale, kitu ambacho katika Uislamu hakifai kabisa. Mtume anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Mimi niombe tu ndugu zangu, walimu wetu, mashehe wetu, malumbano haya hayasaidii, malumbano haya hayajengi umma wetu, haizidi haipungui, umma unazidi kuangamia. Leo angalieni maasi yamezidi.
Leo angalieni hali imekuwa mbaya katika dunia. Leo mama zetu, dada zetu wanajiuza, wanauza miili yao. Zamani kulikuwa na maeneo maalum, Kimboka pale, Sugar kule, maeneo mbalimbali, lakini leo imefikia hatua mpaka mitaani mwetu tunakoishi humo mitaani mwetu wako wanawake wamepanga vyumba kutoka mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali, wanauza miili yao shekhe, masaa 24. Leo inafikia hatua mpaka mabinti zetu watu tunawafungia shekhe kwa sababu yao. Haya ndio alikuwa mambo ya kuyasema, mambo ya kuyakemea, jamii inaoza. Lakini leo mashehe zetu wallahi kutwa kwenye mitandao, huyu amemradi huyu, huyu amemradi huyu. Ndugu zangu, ni jambo halina afya. Leo vijana wetu maskini Mungu wamekaa katika beti. Leo utakuta watoto wa Kiislamu leo wamekaa sehemu na vidaftari vyao vya notebook, wamekaa wametulia, utafikiri wanafanya mtihani vile wa taifa, kumbe watu wana beti. Ni shekhe. Leo beti limekuwa ni ajira, watu leo hawana shughuli nyingine, kazi yao kutwa kubeti. Sasa ndio mambo ya kueleza kuhusu uharamu wa kamari uko vipi. Sikwambii masuala ya riba leo, wake zetu wote wanaingia katika mikopo ya riba leo. Leo kuna watu wanakopa mikopo ya kausha damu shekhe. Leo mpaka watu leo wanafilisiwa, wananyang'anywa vitu. Leo tuelezwe na mashekhe uharamu wa riba, uharamu wa nini. Tumeacha yote ya shekhe. Leo tunarumbana, huyu amemradi huyu, huyu amemradi huyu. Wallahi adhim, ndugu zangu Waislamu, hayasaidii, hayasaidii, hayasaidii. Leo vijana wa kiume wanaolewa, wanakuwa mashoga, wanakuwa mashoga. Leo mabinti zetu ndio hivyo wanajiuza shekhe. Na haya aliyaongea Mtume Muhammad. Alisema siku moja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar kwamba anawaambia kwamba khamsun khisali, mambo matano haya, idha btulimtum bihinna, haya matano kama mtajaribiwa kwayo. Mtume aliomba dua kwamba wasije yakadiriki haya matano. La kwanza akasema lam tadhhar fahishatan fi qaumin qattu. La kwanza alisema hayatadhihiri machafu, hayatafanywa waziwazi machafu ya zinaa. Tena sio kufanya zinaa tu, hata yu'linu biha, yani ikafikia hatua zinaa mpaka ikawa inatangazwa. Mtume anasema basi mtaletewa magonjwa, magonjwa ambayo nyimati zilizopita hawajapatapo kuugua maradhi kama haya. Leo angalieni zinaa ilivyoshamiri, angalieni. Akasema tena walam yamna'u zakatu amwaluhum, ikifikia hatua watu wakajizuilia kutoa zaka, zaka zikazuiliwa kutoa, basi Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni. Akasema walaula albaihim, na hapa duniani laiti kama sikuwepo wanyama, lam yamtiru, lisingenyesha hata tone moja la mvua. Leo angalieni mvua zinazoonyesha hazina baraka, hazina neema. Kuna mambo mengi ndugu zangu akiyazungumza kulikoni haya maswala si ya maulidi, maswala si ya kitu gani sijui. Mimi nafikiri huko nakuelekea mashauri zangu sio kuzuri. Cha msingi inshallah mimi naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu walimu, mashehe, maustadhi, turudi katika njia iliyokuwa sawa sawa. Turudi katika njia iliyokuwa sawa sawa. Umma wa Kiislamu unateketea. Umma wa Kiislamu unateketea. Hali imekuwa ni mbaya shekhe. Watu leo hawaswali shekhe. Habari ya swala watu hawana habari nayo. Katika majumba tunayoishi haya, majumba tunayoishi haya, ukiangalia takwimu ya watu wanaoingia msikitini na wale waliobakia nje ya msikiti, waliobakia ni asilimia 99.9 kuliko wale ambao wanaingia msikitini. Leo nani anayezungumza shekhe? Wallahi lazim tuyaache marumbano, turudi katika njia iliyokuwa sahihi na tutapata kheri sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasaha zangu mimi ilikuwa ni hivyo, maana naona sasa tunakuelekea sio kuzuri. Na leo imenistua mpaka niyaseme haya baada ya kuona clip moja kwa shekhe anasema huyu mtoto wa bacho, huyu mtoto haramu, mtoto haramu. Neno hili kusema kweli limenisikitisha, sio zuri. Tusifike huko mashehe zangu, wallahi tusifike huko, tusifike huko. Tuwaheshimu mashehe zetu walitufundisha, hata kama maarifa yao, elimu yao kaiona ndogo, lakini heshima yao ibaki pale pale. Hawa ndo mashehe zetu, hawa ndo walimu wetu, na ziko taratibu na njia za kwenda kumfahamisha kwamba shekhe, hapa sipo, hapa hivi, lakini si katika mtandao kama hivi. Wallahi ladhim, inakuwa haipendezi kabisa ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah niombe Waislamu tuliunge mkono hili, tulifanyie kazi inshallah, ili turudi katika njia iliyokuwa sahihi.